Haya, mtazamaji, tuiangazie taarifa hii ambapo jamaa aliyegonga vichwa vya habari kwa kumcharaza viboko hayati Raila Odinga mwaka 2014 ameomba msamaha.
Lengo Karisa Mdzombo anasema kwamba anajutia kisa hicho.
Na Karisa anasema alifanya kila juhudi kumtafuta Odinga akiwa hai ili amwombe msamaha bila mafanikio, akitaka familia yake kumsamehe kwa kitendo hicho.
Bila shaka mwanahabari wetu Kevin Mtai pia anatuarifu kwamba Karisa anautambua uongozi wake Raila na akijiuliza maswali chungu nzima, mengine ni kuhusu jinsi taifa litampata kiongozi mwingine mwenye ari, azma na mapenzi kama yake Raila Amolo Odinga.
Odinga.
Lengo Karisa mwenye umri wa miaka 65 ni mkazi wa mtaa wa Vipingo, kaunti ya Kilifi.
Hata nikiwa naye najisikia tena kama ninawachapa.
Mwaka 2014 alimfumania Raila Odinga na Salim Mvurya wakiwa kwenye mkutano wa kisiasa huko Kinango, kaunti ya Kwale. Aliwachapa Odinga na Mvurya viboko kabla ya kudhibitiwa.
Akapata hizo habari ya mkutano wa Mvurya na Raila, akashawishiwa hapo kidogo, akaenda kwa mkutano. Sasa sijui ilitokea nini, ndio akaamua kuwatandika.
Wakati huo Odinga alikuwa ni kiongozi wa muungano wa CORD na alikuwa Kwale akinadi sera.
Vile kulimaliza pale tukio, nimefumbuka tena macho. Niko wapi hapa? Nini tena? Naona mtu kanishika, nimedhibitiwa. Mjomba, mbona tu babu, mbona unatubadilisha nini hino, unatuharibia mkutano wetu. Mimi mwenyewe nami hapa sasa jasho naanza kutoka.
Anasema aliachiliwa siku hiyo ya tukio na akaruhusiwa kwenda nyumbani, lakini baada ya siku chache maafisa wa polisi walimfuata hadi Kilifi na kumkamata. Alisafirishwa hadi Kwale alikozuiliwa na baadaye kufunguliwa mashtaka.
Niko kwa mama Lela tu, niko pale na kunywa nini? Nimemaliza kunywa chai nacheka, sasa sina habari tena. Wala sina habari ya kwenda kudashikwa ama vipi. Nacheka tu, sina habari. Jamaa mmoja tunapita na gazeta, ni yule pale ambaye anacheka. Nini mjomba? Mbona nyota? Mimi nacheka tu kwenye garden ya mama bosi wangu. Njoo. Bana pale sijui ule wachapa jana gazeti umeonekana. Bado akili haijanipa na wale kuondoka, kama ningejua ningeondoka usiku ule ule nikakimbia pale, lakini nilikuwa sina. Yaani pale kwa bosi wangu angeniona asubuhi sipo. Sipo.
Mahakamani aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 2,500 alizolipiwa na shirika la Haki Afrika, na baadaye kesi hiyo ikatupiliwa mbali baada ya kusamehewa na Raila Odinga. Licha ya kusamehewa, alizidi kumtafuta Odinga angalau amwombe msamaha bila ya kufua dafu, ila sasa anaomba radhi kwa familia, jamii ya mwenda zake na hata Wakenya kwa jumla. Lengo Karisa anajutia tukio hilo la miaka 11 iliyopita, akisema nafsi yake ingeridhika iwapo angepata nafasi ya kuomba msamaha kutoka kwa mwenda zake Raila Amolo Odinga.
Kwa pia ni marehemu, lakini pia naomba msamaha wake.
Hatukupata ule mtu ambaye wa kumsaidia, sababu kutoka hiyo na report hivi from nowhere uende bila kushikiliwa na mtu itakuwa ni serious matter. Sasa tulijaribu, alikuwa anataka kuomba hiyo msamaha sana.
Kifo chake Raila kimemtatanisha, akimtambua kama kiongozi shupavu aliyeweka maslahi ya taifa mbele na kupigania haki za Wakenya wote.
Raila uwe mfano wa kuigwa kwa Kenya, kujitia confidence, kutengeza kitu, kutaka kitu, jamaa kupokea. Alafu na familia yake hiyo wala isiwe na wasiwasi. Still mimi naona wao ni mtu shujaa kwao, ametoka kwetu, ametoka Kenya. Ndio hapa nasema tumepoteza kwa Raila, sio bana, hapo tumepoteza. Kwa hiyo atujalie Mungu kama atatupatia tena mtu kama huyo
Karisa anasema anamtambua babake Raila Odinga, Jaramogi Oginga Odinga, akiwa na rais wa kwanza Mzee Jomo Kenyatta, akisema mwenda zake alikuwa na nyota za kutawala nchi, ila hilo halikuwezekana licha ya kuwania urais mara nne.
Raila, anko la Raila, kitu kikubwa ambacho Kenya kama angekiwahi tangu kitambo wakampa kitu chochote kile anachotaka, tungelikuwa Tuna masuala mengi mabadiliko ya kuangalia katika nchi. Uncle Raila ni chombo kimoja ambacho tumekiwacha Kenya. Ameondoka duniani, nimejisikia uchungu sana.
Kevin Mutai, NTV kutoka kaunti ya Kilifi.